Nimesha tafuta mpaka ya watchman. Watchman. Nimesha tafuta kazi mpaka kwa mochari City mochari, City mochari, jina yangu iko hapo City mochari.
Ukakosa.
Nilikosa.
Na ulichomeka mwaka gani?
Nilichomeka 207.
So hiyo wakati ulikuwa na bibi na watoto bado?
Nilikuwa na bibi, bibi yangu ndio alikuwa na mimba, au wengine nimekuja kuwazaa kama nimetoka kwa hospitali.
Hello guys, welcome back to Johncena Silver TV and I'm the co-host Masi June. If you are new here, consider subscribing, like, comment and share. And today I have amazing, amazing nimwite bro. Tuko naye hapa. Wacha ajitambulishe jina then we go on. Naitwa nani?
Sura mbaya.
Sura mbaya. Mbona unajiita sura mbaya?
Juu sura yangu ni mbaya.
Sura yako ni mbaya?
Inafanana na yako?
No, but tuko tu sawa.
Na iko tu sawa, lakini tufanana na yako ndio kwa sababu najiita sura mbaya.
Nini ilifanyika?
Ni vitu tu zingine tu za hizi za kura hizi.
Unatoka wapi kwanza? Unatoka wapi sasa?
Hapa Riverbank hapa.
Unakaa hapa Riverbank. Okay, tuelezee nini ilifanyika na sura yako?
Sura yangu ilifanyika, tulitoka kwa campaign tukakuwa mahali
Campaign, which campaign?
Campaign tu campaign campaign ya 207.
Ya mwaka gani yani? Oh, 207.
Tukafika mahali kumbe sisi venye tuliingia kwa mahali penye tulikuwa tunapumzika, kuna wale walikuwa wanakuja kuturaid. Walikuja na acid.
Mlikuwa wapi?
Tulikuwa tu hapa juu.
Hapa Riverbank, hapa around.
Hapa tu, hapa tu ndani. Sasa kuturaid tukawashinda nguvu, kuwashinda nguvu, wakakimbia wakaenda, mmoja akakuja na sulfuric acid ambapo ilikuwa naua wengi sana, angeua hata mimi peke yangu. Na mimi sio mwathiriwa peke yake wa sulfuric acid, kuna mpaka wengine, ama ni uongo?
No.
Wako wako.
Oh. Walichomwa pia na hiyo sulfuric acid.
Lakini hao hawana dent, walikimbilia mto. Mimi naye nilikimbilia kwa nyumba kulala.
Ukafunguliwa mlango.
Nilijifungulia juu niliingia na buti kwa mlango nisaidike.
Okay. We. So, do you regret kuwa hivyo? Una regret?
Siwezi regret.
Don't regret. You are just okay.
I'm okay.
Unaweza ambia nini hii kura ya next?
Hii kura next, naweza ambia wenyewe maboys na nini enyewe isikue na furugu yoyote na isikue ati mtu awatumie awapeleke mahali kufuruga ama kufanya nini. Amani, amani, amani ndio tunaomba. Mimi kwanza Riverbank naomba amani juu mimi ni wa Riverbank. Naomba amani, na kama amani itakuwa, nasikia mzuri kwa roho yangu.
Kama nini itakuwa?
Amani.
Kama amani itakuwa. Kura ikuwe ya amani. Okay. Unaweza ambia nini vijana? In case isikuwe ya amani, unaweza ambia nini vijana?
In case isikuwe ya amani, kijana ule mwenye anataka akae kama mimi, juu mimi ndo nimepitia kitu kama hiyo, aingie kwa hiyo maneno.
Na after kumwagiwa hii sulfuric acid ulienda hospitali?
Kenyatta National Hospital nitoka na 155,000.
Who paid? Na alipa hiyo bill?
Government.
Oh, walikushughulikia. Ndio walikupeleka hospitali that time?
Juu sijui mi nilijipata hospitali. Sasa venye mimi nilitoka, sijui nilitoka aje, but nilitolewa na 100 155,000, ile sijui ilipeiwe na nani mpaka saizi, hata sijui kama nadaiwa ama sidaiwi.
Wewe ulitoka tu.
We release you.
Ukatoka. Na kwa saizi uko na familia?
Niko na familia,
E, mama na watoto
watoto watatu.
wako in class ama form? Ni wadogo bado?
Kuna wa standard 4, 1 na mwingine bado hajui ataanza shule lini.
Bado ni mdogo. Na sasa unafanya nini to pay a living?
Hakuna, hakuna.
Hauna kazi? Na sasa familia wanakulaje? Mama ako na kazi?
Familia hapana.
Familia, mimi nafanyaga kazi ya kuchemba. Unaona kama mali kama hapa nikipata plastic naweka kando.
Unaokota plastics.
Naweka kando. Ikifika hata kilo 10 najua hiyo ni 400 juu inapigwa na 20 20 20 20, ndio 20 times 20 ni 400.
100.
Hiyo imenitosha unga na kitu ya kukula kwangu.
Wewe, na kwa mfano ukikosa, kwa mfano saa leo umefanya? Leo umeokota?
Siwezi kosa, sijaokota. Juu nilisikia mnakuja, hata rafiki yangu ndio yule ako pale aliniambia mnakuja, akanizuia sikuingia round. Mimi naingianga round na gunia.
Unaokota. Na mama anafanya nini?
Mama sasa tafanya nini? Na mama hakuna kenye naweza fanya.
Ani hana kazi?
Ana kazi.
Ako tu.
Ako.
Okay, unaweza ambia nini Wakenya?
Wakenya.
Angalia kamera.
Wakenya, nikiongea na nyinyi na nikibanja na nyinyi, nabanja na nyinyi kama sura mbaya mpaka East. Na nabanja na nyinyi nikisema Wakenya, tafadhali, naanza na Uhuru Muigai Kenyatta. Weka watu wale wanaangalia, watu wale wanahangaika hapa chini. Nakuja kwa Raila Amolo Odinga, handshake. Handshake yenyu hakuna venye inatusaidia. Juu si ni kuumia tunaumia. Unga tulikuwa tunanunua 100, saizi unga ni 155. Tuko ngumu na hatuna kazi. Tunakuja na kwa mzee William Ruto ule semai, saidieni Kenya. Mi sina mambo mingi na sina mambo na mtu na sijadis mtu, nimeongea tu kwa niaba ya usaidizi. Mtu asione amedisiwa. Ukiona umedisiwa, nakuja kupongeza Babu Owino, napongeza Nyantika wakiwa hapo wako tu salama na Mungu awasaidie. Nyantika amenipatia kenye inanisaidia kwa tumbo yangu saa hizi, kenye nakula ni venye tu haiwezi kufikisha venye nafaa. Watoto watatu wa jamini na sina kazi,
Na in case upate mtu akupatie kazi unaweza fanya?
naweza fanya
Kazi kama gani?
yeyote
So long as ni kazi.
Na umeipata mtu anakupea kazi?
so long as ni kazi. Sijaipata.
Umeitafuta kazi?
Nimesha tafuta mpaka ya watchman. Watchman. Nimesha tafuta kazi mpaka kwa mochari City mochari, City mochari, jina yangu iko hapo City mochari.
Ukakosa.
Nilikosa.
Na ulichomeka mwaka gani?
Nilichomeka 207.
So hiyo wakati ulikuwa na bibi na watoto bado?
Nilikuwa na bibi yangu ndio alikuwa na mimba. Hao wengine nimekuja kuwazaa kama nimetoka kwa hospitali.
Na sasa hawa watoto wenye umezaa wenye wako wanakuona, wanakuchukuliaje sasa hivi?
Hao wako sawa na mimi. Mimi ni baba yao.
Wanakuuliza nini kufanyikia?
Wananiuliza sasa mimi nitawaambia nini wajamini?
Na in case, just in case upate mtu mwambie anataka kufanyia plastic surgery, unaweza kubali?
Siwezi.
You are just okay, una feel you are comfortable.
Niko comfortable.
Okay.
Juu sitaki nirudishwe venye nilikuwa na mtu mwenye alifanya nikuwe hivi ako. Nataka kwanza aone venye niko. Kama wewe unaweza tamani mtoto wa mtu akae hivyo, wewe ni mtu binadamu kweli? Si afadhali tu mimi uone tu mimi nikikufa na mimi nione tu wewe ukikufa tu, juu hakuna kitu ingine. Na mimi niko na uchungu kwa roho yangu.
Sijali, Mungu atafungua milango.
Nimeshajaribiwa kupelekwa plastic surgery, niletewe hata ile mask niweke, nilikataa.
Utaki?
Sitaki.
Kama uko sawa, that's good. So I think tumemaliza.
Niko sawa, niko sawa na uchungu.
Uko na machungu kwa roho.
Sasa niko sawa, ati niko sawa hivyo, niko sawa na machungu kwa roho yangu juu ya sura yangu venye iko na sikuzaliwa hivi. Wewe saizi ukiumizwa venye niliumizwa hivi.
It is painful. Wow. So guys, mmesikia tumekuwa na anajiita Sura Mbaya. Kindly please, kama uko na kazi mahali, hata kama ni ya watchman, please consider him tuweze kumsaidia. Na pia anasisitiza next campaign tukuwe na amani, tufanye kura ya amani, tuache vita, si ndio?
Ni kweli.
Tuache vita, si ndio?
Vita tuache.
So guys, remember this Johncena Silver TV and I'm the co-host Mercy June.
Na message atume message kwa serikali.
Okay. Unaweza ambia nini serikali?
Mimi naweza ambia serikali, serikali, tafadhali wakae chini waongee. Raila Amolo Odinga, William Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta ni watu wale wanaongeanga mahali pamoja na wanakula mahali pamoja. Wakae chini waongee na waelewane, waache kuleta vita Kenya.
Na unaweza peana namba yako in case mtu akuwe na kazi anaweza kuitia.
Haina shida, nakupatia.
Okay. Sema 07.
0718 57 15 55.
Rudia tena.
07 18 57 15 55.
Na jina ni nani? Jina sawa tena na jina Sura Mbaya. Jina yako saa yenyewe ni?
Ule nimekuambia, sitakuambia juu mimi ni sura mbaya. Hata wewe mwenyewe nikikukatia utakataa kwa barabara, si ndio?
Lakini kwa Mungu wewe si sura mbaya. Mungu anaconsider kwa sura nzuri.
Tuongee tu mzuri. Sasa mimi niliamua nijiite hivyo. Sasa hiyo namba ukituma ama mwenye ametuma atapata jina, Na jina yangu nilikataa kusema kulingana na hasira ile nakuanga nayo.
Anapata jina yako. Okay. Hasira itaisha tu, Mungu atakufungulia milango. Si ndio?
Hata nifungulia nikiwa hivi na bado nahangaika.
So guys, mmemsikia, kindly please tumsaidie. Amepeana namba ya simu, anasema kazi yoyote, kani ya watchman, hadi amtafuta kazi ya mochari, just imagine. So please please please, kama kuna kazi please consider him. And remember this Johncena Silver TV. If you are new here, consider subscribing, like, comment and share. Thank you very much. Nawapenda sana.